Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu maombi. Jinsi Mungu anavyopenda tuombe. Jinsi Yesu alivyofundisha watu namna ya kuomba. Na leo tunaenda kuangalia Mathayo 6 mstari ule ni wa Mathayo 6 mstari wa 5. Tunaenda kuanzia 5 tukasome yote mpaka mwisho, tuone jinsi Yesu alivyotufundisha kuomba na jinsi anavyopendezwa na maombi yetu. Na nitasoma Mathayo 6:5 inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yetu anayejua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufunza jinsi ya kuomba na tusipayuke payuke kama vile wanafiki wanavyopayuka payuka. Unapoomba ni ufunge mlango wako na chumba chako cha ndani. Chumba chako ni moyoni mwako, unaomba ndani kwa ndani. Kila wakati, kila saa uko kwenye maombi. Unapoosha vyombo unaomba, unapokuwa kazini mwako unaomba, unapotembea unaomba, unaomba sirini, unaomba ndani ya moyo wako, ukiwa umekusudia ndani ya moyo wako. Si lazima uende kwenye kongamano la watu ili uombe watu wajue unaomba, ama uende ukakusanyike na watu wajue unaomba. Hapana, haitakusaidia. Yesu anatufundisha, anatuambia tukiomba tuombe sirini, tupende kuomba sirini sana, hata mtu asijue kama unaomba, lakini ndani ya moyo wako unaomba, umefunga milango yako, mawazo yako umeyaweka kwa Mungu, mawazo yako unatafakari ya Mungu kila wakati unaomba, kila saa unaomba, unapotembea unaomba. Ndivyo Mungu anavyopendezwa. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.